Mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu hujambo. Ni wakati mwingine mzuri ambao nakualika katika kipindi hiki cha Kuelekea Yeriko. Mimi ni Obedi Kikao kwa niaba ya mwendeshaji wa kipindi hiki Flora Maria. Karibu sana tuweze kuwa pamoja katika kipindi hiki. Na leo niko na mtumishi wa Mungu Abedinego Leparako ambaye niko naye hapa studio. Nitumie nafasi kuweza kumwalika mtumishi. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana Obedi.
Ni furaha yangu kuwa pamoja nawe siku ya leo.
Na mimi ni furaha pia kuwa na nyinyi kwenye kipindi hichi cha Kuelekea Yeriko.
Amina.
Yeah.
Karibu uweze kumsalimia mtazamaji.
Ndugu mtazamaji, kwa majina yangu kama mtumishi wa Mungu Obedi Kikao alivyonitambulisha, kwa majina yangu ninaitwa Abednego Emmanuel Leparako. Ninabarikiwa sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo.
Amina. Mtumishi wa Mungu, kabla tujaanza nikupe nafasi ya kuweza kuchagua wimbo wote ambao hakika naamini kutokana na simulizi ambayo utaitoa, utakatuelezea kuhusiana na maisha yako, unaweza ukasindikiza wimbo huu kabla tujaanza.
Ninapenda kuchagua nyimbo za mtumishi wa Mungu Abiud Misholi. Amekuwa na nyimbo ambazo zinagusa sana moyo wangu na nyingi sana akijaribu kuwatia watu moyo kwamba yupo mtetezi katikati ya shida, yupo mtetezi anayeweza kuwavusha. Kwa hiyo niwekee nyimbo ya mtumishi wa Mungu mchungaji Abiud Misholi.
Amen. Basi mpendwa mtazamaji, tumwangalie huyu mwimbaji Abiud Misholi kama ambavyo Abedinego Leparako alivyoelezea, na tutakaporejea basi moja kwa moja tutakwenda kusikiliza maelezo na kutazama maelezo ya historia ya maisha yake. Karibu uendelee kuwa pamoja nasi.
Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu?
Nimesikia habari zako na shuhuda ulizofanya, ninataka na mimi nione kwa macho. Nauliza lini utapita kwangu? Kuna watoto wa wengine waliokuwa hawafai, umewaokoa na kuwabariki wanaendelea. Nauliza lini utapita kwangu? E Baba, lini
Lini utapita kwangu?
Na mimi lini?
Lini utapita kwangu?
Ninataka
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Nauliza
lini utapita kwangu?
Nasema lini Baba,
lini utapita kwangu?
Uliza lini Baba, utapita
lini kwangu?
Ninataka
niguse pindo lako Yesu.
Oh Baba,
lini utapita kwangu?
Kuna wengine walikuwa ni wagonjwa, wameoza, wameanza na kunuka, umewaponya, nimeona kwa macho yangu. Nauliza lini utapita kwangu? Waliokuwa masikini wa kutupwa, wenye madeni hawana amani, leo hii wako vizuri wanaendelea. Ninalia lini utapita kwangu? Nauliza lini Baba,
lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu?
Biblia inasema kwa habari ya mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka mingi, aliyetengwa na jamii, hana amani, amejaa huzuni. Shetani amekunywa damu ya yule mwanamke kwa miaka mingi. Lakini na habari njema juu ya yule mwanamke mwenye yale mateso. Siku moja yule mwanamke akasikia Yesu anapita, akaadhimia moyoni mwake ya kwamba siku atakapopita maeneo haya, hakika nitajipenyeza, hata kama sipendi, hata kama nilitengwa, na nikienda sitamwambia ya kwamba natokwa damu au nimeteseka muda gani. Nikifika nitagusa tu upindo wa vazi lake na damu yangu itakauka. Maana najua uwezo ulioko katika Yesu, maana najua nguvu iliyoko katika Yesu. Nikigusa tu lile pindo lake, damu yangu itakatika. Siku ile ikafika, Yesu anapita akiwa amezingirwa na watu wengi. Akajipenyeza yule mama, akajipenyeza wasimuone, akiwa amejifunika nguo zake hata sura yake isijulikane. Akagusa pindo. Alipogusa pindo, yule mama aliondoka kwa imani kubwa, akijua tabu yangu imeisha. Na kweli Yesu nguvu zikamtoka, yule mama akawa mzima. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Wanasema watu wengi wako wamekuzunguka Yesu, watu wengi wanakugusa. Yesu akasema, kuna mguso ambao nimeguswa na mtu sio wa kawaida. Kumbe yuko mama aliyekuwa anaonewa, kumbe yuko mama aliyekuwa anateseka, kumbe yuko mama aliyekuwa ametupwa, kumbe yuko mama aliyekuwa anadharauliwa, aliyegusa mguso wa kipekee. Najua ndugu yangu, huko hapo ulipo una maswali mengi kwenye kichwa chako ya kwamba nani atatoa tabu yangu. Mwingine anawaza labda ni mtume, mwingine anawaza labda ni mchungaji, mwingine anawaza labda ni nabii. Lakini nakwambia katika ulimwengu wa roho, wimbo huu una Yesu ndani yake, wimbo huu una Roho Mtakatifu ndani yake. Anapita hapo japokuwa umuoni kwa macho, anapita hapo japokuwa umuhisi. Nataka ufanye kama yule mwanamke. Yule mwanamke aligusa, lakini wewe gusa kwa maneno, gusa kwa maneno, gusa kwa maneno. Tamka maneno juu ya shida yako, tamka maneno juu ya tabu yako, tamka maneno juu ya ndoa yako, tamka maneno juu ya madeni yako, tamka maneno juu ya magonjwa yako, tamka maneno juu ya magonjwa yako, tamka maneno juu ya shida na tabu zote zinazokuzingira. Nataka kusema nikiwa hapa na uwepo wa Mungu, nikiimba wimbo huu ili kufikie watu watamkayo maneno, ukiwa umeinamisha kichwa chako, machozi yakikutoka, yuko anayeyapokea mikononi mwake, naye ni Yesu Kristo. Japokuwa umuoni kwa macho yako, iko nguvu itakugusa, iko nguvu itakuhudumia, iko nguvu itakusaidia. Kama yule mwanamke alivyodhamiria moyoni mwake, akasema nitaenda mwenyewe, sitapitia kwa mtu, sitapitia kwa Petro, sitapitia kwa Yohana, nitaenda mwenyewe. Nenda mwenyewe mama yangu, nenda mwenyewe baba yangu, nenda mwenyewe kijana, nenda mwenyewe magotini, nenda mwenyewe kwenye maombi. Nakwambia wimbo huu yuko Mungu katikati yake. Sema unaloonewa, sema unaloteswa, sema unalofungwa, sema uliloibiwa, sema unaloteswa. Nami nasema Yesu uliyepita mbele ya yule mwanamke kwa imani, nguvu ikakutoka, ikutoke leo juu ya mama huyu, ikutoke leo juu ya ndoa hii, ikutoke leo juu ya watoto hawa, ikutoke leo juu ya familia hii, ikutoke leo juu ya taifa letu. Yes! Leo ni zamu yangu, leo ni zamu ya mama huyu, leo ni zamu ya mtoto huyu, leo ni zamu ya kijana huyu, leo ni zamu ya ndoa hii, leo ni zamu ya biashara hii, leo ni zamu ya kazi hii, leo ni zamu yake Yesu. Pita, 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 pita na mwanamke huyu, na baba huyu, na kijana huyu, na mama huyu akuone. Leo ni zamu yangu, leo ni zamu yangu, leo ni zamu yangu.
Leo upite kwangu,
Leo Pita kwangu Yesu. Leo pita kwangu Yesu. Pita kwa mama huyu. Yuko ameinama sasa hivi. Machozi yake yanamtoka. Alikuwa anadhania lini utapita. Leo pita Yesu. Leo ni zamu yake. Alikuwa anawaza lini nitacheka. Leo ni zamu yake. Alikuwa anawaza lini nitapakata. Leo ni zamu yake. Alikuwa anawaza lini nami nitafurahi. Leo ni zamu yake. Leo ni zamu yako. Dora mashando kirabakatoshi maida. Eito mikandoshe. Deribotosha mana.
Niguse pindo lako Yesu, leo upite kwangu, mzigo umenichosha, tabu zimenichosha, ninataka niguse pindo lako Yesu, leo upite kwangu.
Na leo studio nipo na mtumishi wa Mungu Abedinego Leparako. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa studio. Kuna mengi ambayo tutakwenda kujifunza kuhusiana na maisha yake, alikotoka, anakokwenda na alipofika. Tuna mengi ya kwenda kufahamu kutoka kwake. Basi nikualike, mkaribishe na mwingine, mwambie aweze kuitazama Upendo TV. Nitumie nafasi kuweza kumkaribisha. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Bwana MC Kikao.
Naam, naam, ni furaha yangu kuwa pamoja nawe leo.
Na mimi nafurahi sana na barikiwa pia kuwepo pamoja na ninyi siku ya leo.
Amina.
Amen.
Pata nafasi ya kumsalimia mtazamaji.
Ndugu mtazamaji wangu unayenitazama, kwa majina yangu kama MC Kikao aliposema Obedi, ninaitwa Abednego Emmanuel Leparako. Maana yake Leparako ni tajiri. Mungu amenipa neema ya kuja tuweze kuonana na kuongea mambo mawili ya kutiana moyo katika kipindi hichi cha kuelekea Yeriko.
Asante sana. Huyu ni Abedinego Leparako, kama ambavyo ameweza kujieleza, kuna mengi ya kuzungumza na kuna mengi ya kujifunza juu ya maisha yake. Basi nikualike tuweze kuwa pamoja, mtazamaji wa Upendo TV. Kama utakuwa na maoni, ushauri, usiache kutembelea katika peji zetu kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Instagram, kupitia YouTube, tunatumia Upendo Media. Tuandikie ujumbe wako kama una maoni, basi tutumie. Naam, tukirudi kwako mtumishi, tungependa kufahamu Abedinego Leparako. Leparako maana yake ni utajiri.
Leparako maana yake ni tajiri.
Aha.
Na jina hili la Leparako nililichukua kutoka kwa babu yangu.
Mm.
Maana katika kijiji ambacho babu yangu alikianzisha ndio alikuwa Masai wa kwanza kujenga nyumba ya bati.
Wewe ni Mmasai.
Ya, mimi ni Masai kabisa, sio Masai yule ambaye tunasema wa kijijini sana, lakini ni Masai ambaye nimezaliwa mjini, lakini ni Masai kabisa.
Eh.
Ya.
Ni mwenyeji wapi?
Ni mwenyeji wa Arusha, wilaya inaitwa wilaya ya Monduli. Kijiji ambacho babu au baba amezaliwa ni kijiji cha Lashaine.
Lashaine. Ni Mmasai wa kwanza kuwa na nyumba ya bati.
Babu yangu huyu mzee Leparako ni Masai wa kwanza kuwa na nyumba ya bati, ni Masai wa kwanza kumiliki gari, ni Masai wa kwanza kuwa na ng'ombe wengi.
Eh. Eh. Oh.
Kwa hiyo akaamua kujiita Leparako, maana Leparako ni tajiri.
Ni tajiri.
Kwa hiyo na mimi nimekuwa nikilichukua jina hili na kutembea nalo kwa imani, nikikiri ya kwamba ule utajiri ambao mzee alikuwa nao na nitauendeleza mimi kwa namna ya tofauti.
Eh. Aha.
Amen.
Amen. Asante sana. Basi hebu turudi sasa tufahamu Abedinego Leparako ni nani?
Ndio.
Ametoka wapi? Hebu tupe ulikoanzia maisha yako yamekujaje mpaka hapo ulipofika. Unajua kuna mengi ambayo umeweza kupitia na tuna mengi na sisi kujifunza kupitia maisha yako katika kuelekea Yeriko.
Ndugu mtazamaji, unaangalia kipindi cha Kuelekea Yeriko, nina mambo mengi sana ambayo nikieleza hapa yatakutia moyo na yatakuinua na yatakupeleka kiwango kingine kikubwa cha kiroho. Mungu kwanza amenipa neema ya kuniita kwenye eneo la utumishi, lakini kabla ya utumishi kuna maisha ya nyuma hapo.
Ndiyo.
Yale maisha ya nyuma sasa, nikieleza ninaamini yatamsaidia msikilizaji. Kwanza nataka utambue kwamba Abedinego Leparako ni kijana ambaye amezaliwa katika familia ya Kimasai, familia ambayo ilikuwa haimjui Mungu kabisa. Yaani Mungu kwao wa mbinguni walikuwa wamjui. Wamasai wana miungu yao.
Ah.
Na kama unavyojua, kila baada ya miaka 7 wanaenda kumfukua Mungu wao. Maana hiyo Mungu wao anakuwa ardhini. Mungu wao ni bonge la jiwe ambalo linafukiwa chini.
Eh.
Linapofukiwa chini lile jiwe linafunguliwa kila baada ya miaka 7.
Kila baada ya miaka 7.
Na kila baada ya miaka 7 lile jiwe linapofukuliwa ndipo wa Masai tunaruhusiwa kutahiri watoto, maana yake kuwapeleka jando. Kwa hiyo wakati ule wa miaka 7 jiwe limefunguliwa, ndipo hapo sasa kama ulikuwa na kijana ambaye hajatahiriwa ni wakati Kutahiriwa. Lakini kabla jiwe halijafunguliwa lazima wazee wakutane. Wazee wa mila, Malaigwanani, Manyangusi, wale Maloiboni, wote wakutane pale na maziwa na ng'ombe na damu wachinje ili lile jiwe liweze kufukuliwa. Kwa jiwe likifukuliwa miaka 7 watoto wanatahiriwa. Miaka 7 likifungwa hakuna kutahiriwa. Kwa hiyo ni tamaduni ambayo ilikuwa ni tamaduni ngumu sana. Lakini kitu ambacho kilikuja kuwa gumzo sana katika wilaya ambayo nimetoka, wilaya ya Monduli, ni pale mahali ambapo siku moja baba yangu aliamua kuokoka. Aliamua kumpa Yesu maisha yake. Maana yake ni kwamba aliamua kuachana na zile ibada za kimila. Makabila mengine kila kwenye miti, mibuyu na nini, lakini sisi tulikuwa tunakutana kwenye mlima mkubwa ambao kuna jiwe kubwa limefukiwa pale, kisha wazee wakubwa wale wanazunguka pale na kufanya ibada na kufukua lile jiwe, kisha watoto wanaanza kutahiriwa. Kwa hiyo sasa babu yangu mimi alikuwa ni kiongozi mkuu wa hiyo mila. Maana yake nikiongelea kiongozi mkuu anaitwa Laigwanani.
Laigwanani ndio kiongozi mkuu.
Laigwanani kiongozi mkuu.
Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anapanga hiyo swala la mila, taratibu zikoje.
Ya, sasa huyo ndio babu yangu ambaye ndio Mzee Leparako. Kwa hiyo alikuwa akifika wakati unakuta vijana wa Kimasai yamkini wanapigana. Alikuwa na rungu moja akiinua hivi anasema oye Tigirai, vijana wanatulia. Maana yake jamani acheni, akinyosha tu ile rungu vijana wanatulia kimya. Ikifika wakati amefika wakati labda kuna watu wanagombania mashamba, wanagombania, akitokea tu yeye akanyosha ile rungu juu, wote wanatii. Yaani alikuwa ni mzee mwenye mamlaka, alikuwa ni mzee mwenye kibali. Kwa hiyo ikatokea wakati kijana wake sasa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, alafu anakubali kuachana na ile imani ya babu yake, alafu anakuja kuingia kwenye imani ya Kristo Yesu. Ilikuwa ni ngumu sana na ilikuwa si kazi rahisi. Ndugu mtazamaji wangu, napenda sana upate kunielewa vizuri, kwa sababu si kazi rahisi mtu kutoka kwenye mila ambayo baba yake alikuwa ni kiongozi wa hiyo mila. Na kitu ambacho kilimuumiza sana mzee babu yangu mimi, alikasirika kwa sababu hakutegemea kama mzaliwa wake wa kwanza ambaye ndo angetegemea kurisi mikoba, yani kurisi uongozi wa mzee, kwamba yeye na yeye aje kuwa Laigwanani, aje kuwa kiongozi wa mila, alafu leo anataka kuacha ile imani au kuacha zile taratibu za kimila, tamaduni, alafu akimbie kwenye imani zingine za Yesu Kristo.
Lango
Ilikuwa ni ngumu. Lakini ikafika wakati mzee akaambiwa, sasa kwa sababu umeonekana umekuwa, umeonekana unajitegemea, unajiamulia, kuanzia sasa kwenye boma hii usikanyage. Babu yangu alikuwa na wake saba.
wake sawa.
Wake saba. Na katika wake saba nikikwambia ndugu yangu kwamba mashangazi zangu wengine siwajui, maana ni wengi sana. Wake
Mpaka wengine ndugu zako mashangazi zako huwafahamu.
wafahamu, kwa sababu alizaa. Na uzuri babu yangu ni kama nilivyokuambia alikuwa tajiri. Wale hakikisha aliwajengea, kila mama alijengewa nyumba. Sasa mama yangu ambaye bibi yangu ambaye ndio mke wa kwanza kwa mzee, kwa babu, yeye naye pia alifanikiwa kuokoka. Alipofanikiwa kuokoka, kwa hiyo wote wakaanza kuwa wanaombaomba pale. Sasa unajua unapoomba, unapoingiza maombi kwenye ngome, unaharibu vitu, mambo hayaendi.
Ndio.
Kwa hiyo ghafla tu unashangaa mzee anasema leo usiku kuna kimbunga kimetokea kikubwa sana. Wazee wakatokea wa zamani, yani mamizimu sasa, mababu yake babu yangu, wanamwambia kwenye boma limevamiwa, kuna watu wanaharibu mambo, watoe haraka sana. Kwa hiyo ikawa ni big big. Mzee anaangalia mke wake wa kwanza na yeye ameamua kumpa Yesu maisha. Kijana wake wa kwanza kaamua kumpa Yesu maisha. Kwa hiyo ikaanza kuwa nini? Vurugu pale. Ikafika wakati siku moja baba yangu alikuwa unajua Masai magari yao mizigo ni punda.
Ndio.
Punda anafungwa mahindi, anatembea na mahindi hata gunia moja au gunia mbili huku na huku. Yeye anatembea. Siku moja sasa akawa ameenda kupeleka punda mjini. Yuko na mdogo wake mmoja. Hiyo ni historia ambayo alikuwa anatuelezea mzee. Ule punda akawa anaelekea kula mahindi ya watu. Mzee alikasirika sana. Mzee wangu alikuwa na hasira sana. Unajua Wamasai wana hasira kali kutokana na madawa fulani yanaitwa kloriti ya Kimasai.
Kuna madawa yanaitwa.
Ambayo ukila nyama inachanganywa. Kwenye chakula inachanganywa.
Lengo ni nini hasa ukichanganya? Ni kuweka kuwa na ladha nzuri au ni nini?
Unajua kwanza Wamasai sio watu wa kwenda hospitali mara kwa mara. Kwa hiyo vyakula vyao vingi wanachanganya na mizizi. Sasa hiyo mizizi inasaidia kusafisha tumbo, kusafisha nini, kusafisha damu. Kwa hiyo sasa hiyo dawa inaitwa kiloriti pia ilikuwa ni dawa ambayo inatengeneza hasira. Na ndio maana ukimwangalia Masai yoyote ukamgusa shingoni, ile hasira inakuja kukaa hapa. Unaweza ukashangaa karuka. Ndio maana Masai anapopandisha mori unasikia Masai kapandisha mori. Yule kama hujajua namna ya kumtuliza, Anaweza akaruka mpaka akatua kwenye miba na asisikie kama miba imemchoma. Anaweza akakatwa na kitu na asisikie maumivu kama kuna kitu kimemkata, kwa sababu tayari anakuwa hayupo. Na ile spirit ya mori inaambatana ile spirit ya miungu ya tamaduni zetu, yani kuna maroho ambayo sasa yanaambatana ile dawa ya kiloriti. Kwa hiyo hasira zinakaa hapa. Kwa hiyo mzee naye alikuwa anatumia hayo madawa. Kwa hiyo ikafika wakati ule punda amemsumbua sana, akakasirika mpaka akaanza kutetemeka hasira. Alipokasirika akaona punda ameshanisumbua mara kwa mara, akachukua mkuki akampiga wa shingo punda akafa hapo hapo. Sasa yule mdogo wangu, mdogo wake baba, akasema haiwezekani, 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 kaka umeua punda, umeua punda. Tena kusema unaona, sema akamtandika mdogo wake rungu sana. Unajua Wamasai rungu ni kupiga rungu ni jambo la kawaida.
La kawaida.
Basi mdogo wake naye akakimbia mpaka nyumbani, baba kaka kaua punda na mimi amenipiga rungu sana. Mzee kusikia hivyo, kwanza huyo Emmanuel sitaki kumsikia hapa. Kuanzia leo akatafute boma yake. Naona amekuwa na anajifana Yesu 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 kitu gani? Nataka nikwambie kwamba mzee alipofika nyumbani, cha kwanza kabisa alipokelewa na rungu. Akaona zinazidi kuwa nyingi kama mvua, ikabidi akimbie. Kwa hiyo ukawa ndio mwanzo wa mzee kutoka nyumbani na kwenda kupambana na maisha yake. Kwa hiyo baada ya kutoka pale akaanza maisha yake pale wilayani, akashindwa, akaenda Arusha. Lakini sasa tayari alikuwa kama ni mtu ambaye amekosa kibali, akawa ni mtu kama ambaye amekataliwa kabisa. Kila mahali alipokuwa akiingia anaona kabisa haeleweki, kwa sababu tayari ameshavurugana mizimu ya kwetu. Yaani wale unajua kuna mizimu, nataka niongelee kitu kidogo mizimu. Mizimu ni mashetani ambao wanakuwa wamepewa uhalali wa kumiliki ukoo fulani, wanausimamia huo ukoo au kuulinda.
Ndio.
Wengine wanasemaga kuulinda au kuhakikisha kwamba hawatoki kwenye misingi ya ile mila. Kwa hiyo sasa ile mizimu sio kwamba ni watu kamili, hapana, ni mashetani ambayo yamevaa sura ya wale watu wa zamani. Kwa hiyo sasa ile mizimu ikaanza kumfuatilia, akaanza kuona babu yake wanamtokea, wanamwambia inakuaje wewe, tumekuchagua wewe umpokee ile parako, unataka kukimbia uende kwa nani? Mzee akawa kama amesheki kidogo, amevurugika, akawa yani kila anapofanya, akaanza kufanya biashara inakataa, kazi inakataa, kila kitu anachogusa kinakataa. Lakini ikafika siku moja akapata neema ya Mungu, akasikia watu wanahubiri mkutano wa Injili. Akasikia sauti moja ikamwambia, hebu sogea pale usikilize maneno. Mbona watu wanasema wana maneno ya uzima? Mbona watu wanasema wana maneno ya furaha? Hebu sogea uyasikilize. Basi kuna nguvu ikamshika. Unajua Mungu pia akiamua kukushika, nguvu hiyo ilipomshika ikamsogeza mpaka pale kwenye mkutano. Akasikia Injili, akasikia Injili, akasikia Injili. Unajua Injili imebeba nguvu ya ubadilisho.
Kabisa.
Mzee aliposikia Injili akasikia moyoni anaambiwa, chagua kumtumikia Yesu ili maisha yako yapone.
Amen.
Yule mhubiri wa mkutano akasema, ninataka watu wanaotaka kumpa Yesu maisha yao. Mzee akanyosha wa kwanza, akasema mimi namba moja, niko tayari kumpa Yesu maisha yake.
Akawa kwa
Basi akachukuliwa na wahudumu akapelekwa pale mbele, akaongozwa sala ya toba na kisha akampokea Yesu. Toka alipoamua kumpokea Yesu siku ya kwanza, akaanza kuona milango inafunguka. Akapokelewa na bishop mmoja mkubwa sana, maana alikuwa anaonekana ni kijana ambaye mwenye nguvu. Unajua Wamasai ni watu ambao wana nguvu. Hizo nguvu si niseme ni nguvu ambazo unajua ni watu wanayekula vizuri sana. Katika makabila ambao wanakula vizuri sana Wamasai. Anasema anakula nyama, ugali, maziwa. Sasa ni vyakula vyenye nguvu. Lakini kijana wa Kimasai ukimwangalia, unajua zamani mtu anaangusha dume la ng'ombe.
ndio.
Yaani mzee wangu mimi mpaka saa hizi nakwambia nyumbani tuna ng'ombe wengi tu. Anashika dume la ng'ombe pua. Akishika pua anambiringita, alafu anampiga mtama, dume anaanguka chini. So hizo nguvu mpaka saa hizi bado anazo. Nashangaa hivi sisi kweli tutaweza? Kwa hiyo sasa alipoamua kumpa Yesu maisha yake, akapokelewa na bishop hapo Arusha, akaanza kumfundisha namna ya utumishi kanisani, akamfundisha na namna ya kupata ya kukua kiroho zaidi. Mzee akaukulia wokovu, akampenda Yesu kama kuliko kawaida. Na sifa moja ya Masai, Masai akiamua kwenda mbele arudi nyuma. Alipoamua kumpa Yesu maisha yake, hakuwahi kufikiria kurudi nyuma tena. Akaanza safari yake ya kwenda mbele. Mungu akamfungulia mlango. Kuna kampuni moja Arusha ilikuwa ina hit sana miaka ya nyuma, inaitwa Monarch. Hiyo ni kampuni ilikuwa ya Marekani fulani. Walikuwa wanatafuta mtu wa kumweka kwenye kitengo cha kusimamia mambo ya matrekta ya shamba. Basi yule askofu akamconnect, baraka zikaanza kutokea.
Neema zikaanza kutokea. Ghafla tena alipoingia pale, askofu akampeleka driving school kipindi hicho, akasoma driving school akamaliza, akapata kazi kwenye kampuni hiyo hiyo, akaajiriwa sasa, naye akaanza kuonekana mtu katikati ya watu waliodharauliwa. Yaani unajua maisha yake ya kwanza kwa wale watu waliokuwa wanamjua, waliokuwa wakimjua kwamba huyu Emmanuel mbona tunamuona ni choka mbaya, wakaanza kumuona sasa ni mtu ambaye amepata heshima katikati ya watu. Kwa hiyo Mungu akabadilisha maisha yake. Mungu akabadilisha na historia yake. Mungu akamweka panapostahili. Unajua kuna wakati mtu anaweza akawa amekaa mahali ambapo hapamstahili akae, lakini ni kwa sababu yeye mwenyewe amechagua kuwa pale.
Ndio.
Lakini mzee alipochagua kutoka kule alipokaa, maana yake alikuwa kwenye imani ya kimila, imani ya miungu mingine. Alipoamua kutoka ndipo maisha yake yakaanza kubadilika.
Tupate mapumziko mafupi, mtazamaji wa Upendo TV, na kama ambavyo ameeleza, ameanzia mbali na historia yake ni ndefu mpaka hapa alipofika. Kwa nachokusihi tuendelee kuwa pamoja nasi, lakini kwa sasa hebu tutarudi baadaye baada ya mapumziko haya.
Natembea kifua mbele, daily daily, niko na Yesu. Natembea kifua mbele, daily daily, niko na Yesu. Yeye ndani yangu na mimi ndani yake, yeye yuko kwangu na mimi nakaa kwake. Yeye ndani yangu na mimi ndani yake, yeye yuko kwangu na mimi nakaa kwake. Nazidi kumwimbia, nazidi kumsifu, nazidi kumpa heshima. Hakuna kama yeye mpaka kuzimu anatetema. Nazidi kumwimbia, nazidi kumsifu, nazidi kumpa heshima. Hakuna kama yeye mpaka kuzimu anatetema. Kote ulimwenguni wanamtambua, wanamwelewa. Hakuna kama yeye, ndio mwenyewe tumepewa. Kote ulimwenguni wanamtambua, wanamwelewa. Hakuna kama yeye, ndio mwenyewe tumepewa.
Hakuna njaa, hakuna dhiki, Yesu katubariki, tunalinda. Hatuna shaka, tuna woga, tuko na Yesu, tunalindwa. Hakuna njaa, hakuna dhiki, Yesu katubariki, tunalindwa. Hatuna shaka, tuna woga, tuko na Yesu, tunalindwa.
Naam, asante sana mtazamaji wa Upendo TV, na natumaini umebarikiwa na wimbo huu mzuri kabisa, Natembea na Yesu. Kumbe mtumishi Leparako pia ni mwimbaji wewe.
Mimi pia ni mwimbaji.
Ulikuwa unamaanisha nini natembea na Yesu katika wimbo huu? Maana nimeona umeutendea haki.
Unajua ukisema unatembea kifua mbele, uko na Yesu, maana yake uko chini ya ulinzi au uko chini ya usimamizi, hakuna kitu ambacho kinaweza kukugusa.
Wow.
Nyimbo hii natembea kifua mbele ni baada ya kuvuka, kupitishwa. Yaani unajua kuna wakati unapita sehemu ambapo unasema hapa kweli nitachomoka. Kuna mahali unavushwa, unaangalia hakika hapa kwa akili zangu, kwa uwezo wangu siwezi, ila ni Mungu amenivusha. Kwa hiyo nikapata ujumbe huu kwamba hata kama kuna maadui, hata kama kuna watu walizanishia sintavuka, leo nikawaambia kuambia natembea kifua mbele kila siku, daily daily niko na Yesu. Yeye ndani yangu, mimi ndani yake. Amen.
Asante sana mtazamaji, kama ambavyo umeweza kutazama wimbo huu, na ni mwimbaji mtumishi wa Mungu Abedinego Leparako ambaye ameutendea haki wimbo huu na ujumbe ambavyo umeusikia. Sasa turudi sasa. Mwanzo ulituwekea kama ni msingi, ulituwekea zege sasa juu ya historia ambayo tunaiendea katika kuelekea Yeriko. Sasa hebu tufahamu sasa kuhusiana na maisha yako wewe kuelekea Yeriko ulikotoka sasa baada ya baba kuokoka. Baba amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa kwa upande wako ukaja kuzaliwa Abednego. Bila shaka kipindi hicho ulikuwa tayari umeshazaliwa?
Wakati baba anaokoka bado nimetaka kuanza ili niwalete watu vizuri mpaka niwafikishe watu wanielewe kwamba wapi Mungu anaweza kumtoa mtu.
Ulikuwa bado? Ndio.
Kwa hiyo baada ya mzee kuokoka na kupata kazi na milango kufunguka na neema kuja nyingi kwake, basi akaoa. Alipooa, na huwezi kusema watoto bila kuoa.
Ya kabisa.
Kwa hiyo basi mzee akaoa na kisha akapata mtoto wa kwanza ambaye ni kaka yangu, akapata wa pili. Katika uzao wa mzee mimi ni mtoto wa tatu.
Oh.
Mtoto wa tatu. Kwa hiyo katika huo uzao sasa, baada ya tumeishi pale Arusha mjini kwa muda mrefu sana. Pale Arusha mjini sasa kipindi hicho nadhani Arusha kulikuwa na waizi, yani
Wezi vibaka wengi sana.
vibaka wengi sana. Sasa mzee akasema maisha haya ya Arusha wizi, vibaka, kwa sababu kuna mjomba wangu mmoja alikuja kututembelea siku moja. Alipotutembelea, alipokuwa anapita mtaa fulani wa pale Uswahilini karibia na Unga Limited, akavamiwa na majambazi, wakamsacha, wakakuta hana kitu chochote.
Wakamwambia, mwanaume gani unatembea huna hata simu, huna hata pochi, huna hata saa? Wakamkata kidole.
Aish.
Kwa hiyo ikawa imetumiza sana, sema sasa maisha gani tena haya? Unaishi sehemu unatembea ukiwa na mashaka na wasiwasi. Basi mzee akasema turudi kule wilayani kwake. Kwa hiyo tukarudi katika wilaya ya Monduli, akajenga nyumba pale kubwa tu nzuri ya maana, basi akatuhamisha wote tukahamia Monduli. Sasa tulipohamia kule, vita na changamoto ndo zikaanza. Sababu unajua wilaya ya Monduli na kijiji cha Lashaine ni jirani, sio mbali. Pale ukiwa wilayani Lashaine unaenda kwa miguu. Kwa hiyo mzee wake akasikia mwanaye amerudi sasa wilayani, na amerudi na uzao, na amerudi amebarikiwa, na amerudi ni mtu mwingine wa tofauti kabisa na alivyoondoka. Basi vita ikaanza pale. Hii vita ya kwanza ilikuja namna hii. Pale ilipofika wakati sisi tunataka kutahiriwa.
Oh, ile miaka 7 sasa ya kwenye jiwe.
Sasa kwenye jiwe limeshafukuliwa na imetangazwa sasa, jamani, ni wakati wa kutahiri vijana, watoto. Unajua Wamasai watahiri watoto wakiwa wadogo kabisa kama tunavyoona leo. Mtoto anazaliwa tu, mwingine anatahiriwa au anakuwa kidogo miaka kadhaa anatahiriwa. Si unatahiriwa ukiwa tayari umekomaa akili. Maana yake unafika sehemu unapopelekwa jando unakaa na makorianga. Makorianga ni wale waliotangulia kutahiriwa kabla yako. Wanakueleza sasa bana hero, saa hizi kama ulikuwa unakaa kijikoni na kina mama uache. Kama ulikuwa unapiga umbea na kina mabinti mabinti uache. Maana yake unaenda kwenye utu uzima. Kwa hiyo ulikuwa utahiriwi kama akili yako haijakomaa. Ulikuwa utahiriwi kama hujafikia umri wa utu uzima. Na ndio maana yale jiwe lilikuwa linafunguliwa baada ya miaka 7. Likifungwa linawasubiria tena watoto wengine wafike umri wa utu uzima ndio waweze kutahiriwa. Kwa hiyo ikafika sasa wakati na sisi tunatakiwa kufanyaje? Kutahiriwa. Hivyo fika wakati huo na sisi tunatakiwa kutahiriwa sasa, kukawa na gumzo. Mzee sasa kumbuka alipokuwa ameokoka, alienda Biblia School, Bible School akasomea naye akawa mchungaji. Sasa alisha mtoto wa mchungaji apelekwe tena kwenye mila.
Kwenye mila tena kitu ambacho
Maana yake sasa unajua kwenye eneo la kutahiri, sheria ya kwanza lazima mtoto wako anywe kipara. Namba 2 avae kaniki, shuka mashuka yale meusi kama mganga wa kienyeji. Namba 3 ataimbiwa kuanzia alfajiri mpaka saa 12.
Anaimbiwa nyimbo
Nyimbo za kutukanwa, yani za matusi, yani za matusi na kuchapwa na kutemewa makozi.
za kutukanwa.
Mzee akasema pamoja na mama akasema, sisi watu tuliomchagua Yesu, tukasema Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumeachana na imani zingine, leo tuje tuwarudishe watoto wetu kwenye miungu mingine, wakatambikiwe, wakaimbiwe, wakatemewe mate, wakatukanwe. Wakasema haiwezekani. Kwa hiyo utaimbiwa kuanzia alfajiri saa 11 hiyo umeamshwa, saa 12 umeshafika pale kwenye gulio unaanza kuimbiwa. Na wanaye kuimbia ni wale maskolio. Maskolio maana yake ni wale wa Masai, vijana waliotahiriwa mbele yako kidogo. Kuna Korianga, kuna skolio.
Wale okay.
Hawa skolio sasa ni wale ambao wanakuimbia sasa, wanawaimbia hawa vijana ndio ambao kuna stage.
Kumbe kuna stage na stage.
Kwa mfano sasa hizi kuna Nyangulo ambao ndio wametahiriwa sasa. Alafu kuna wao skolio. Skolio ni wao ambao bado ndio wanapona pona. Yaani walishatahiriwa wanapona pona. Nyangulo ndio wao ambao tayari wameshapona kabisa, wanaelekea kwenye rika sasa la Korianga. Korianga, ukifikia rika ya Korianga ni rika ambalo sasa unaweza kuoa, unafanya nini, yaani umeshaaminika. Yaani kizamani labda umeshaua hadi simba, una uwezo wa kuangusha hadi dume rika hilo. Kwa hiyo ukishafika hapo unakuja kwenye rika la Landisi, Seuri, Makaa, Nyangusi. Yaani kuna rika na rika na rika. Kwa hiyo ukifika hata wakati ametokea mtu aliyekuzidi rika na umekaa kwenye kiti, inabidi umpishe. Inabidi umpishe. Kwa hiyo sasa mzee akasema haiwezekani. Babu kule akapewa taarifa, akaambiwa kwamba kijana wako tumesikia amerudi na amerudi na watoto. Na tunajua wewe ni kiongozi wa nini? Wa mila. Na tunataka tuone kiongozi akiwa mfano.
Hapo sasa.
Akasimamia nyumba yake na nyumba ifate nini? Utamaduni wetu. Sasa sheria iko hivi kwamba kijana wako akikeuka masharti lazima akakamatwe, avalishwe bati, aibiwe na kutandikwa au auawe.
Hiyo ndio sheria ya Kimasai.
Na akishafanywa hivyo wanaondoka na huyo kijana, wanafika paka kwa baba yake na kuhakikisha yule baba yake anatoa madume ya ng'ombe yanachinjwa, watu wanakula nyama. Mzee alipotoa tamko kwamba vijana wa Kimasai waende, wakaondoka vijana zaidi ya 400. Wakaanza kupandisha. Kumbuka Wamasai wanatembea kwa miguu. Na ukifika kwa Wamasai ukamwambia bana, shida labda umepata shida, unataka pampo au spana ikusaidie kwa kitu chochote, atakwambia iko eti kwenye boma ya mbele hapo.
Akikwambia boma ya mbele hapo, maana kama uko hapa mjini Posta, utaenda hiyo boma ya mbele iko Bunju.
Wakabuchu. Ndio boma ya mbele na hiyo ndio jirani.
Jirani, yani hiyo ndio jirani yake. Kwa hiyo atakwambia iko boma mbele, ngoja nikufuatia. Utasubiri pale, anasema ni hapo wapi? Utashangaa nakata mbuga mbuga mbuga. Na katika maisha wa Masai ni watu wenye upendo na ushirikiano sana. Masai hawezi kukukuta porini akakuacha una shida, atakusaidia ile shida mpaka hakikishe mmetoka wote. Ndio sifa ya Masai. Kwa hiyo sasa Wamasai wakatoka vijana zaidi ya 400 wanakuja sasa, na wameshaelekezwa kwamba kijana alipo na amejenga nyumba zake sahihi pale wilayani, ni mtu mkubwa, ni mchungaji. Kwa hiyo anatakiwa sasa huyo mchungaji kuaibishwa, kutemewa mate, kuvalishwa bati, kuchapwa viboko kama layoni. Ndugu mtazamaji wangu, ilikuwa si kazi rahisi.
Hiyo vita.
Ilikuwa ni ngumu sana kuondoka kwenye tamaduni na mila hiyo ya Kimasai ngumu. Unajua kuna mila nyingi, lakini katika mila zenye misimamo na ngumu ni mila ya Kimasai.
Wana msimamo sana.
Wana msimamo. Leo angalia tu paka leo Wamasai wako mjini, lakini hatupi rubega. Anatembea mjini Dar es Salaam. Angalia leo anapanda kwenye gari yake na simu yake hatupi. Maana yake bado anadumisha mila yake. Ni mila ngumu sana kuiacha. Kwa hiyo Jumapili wanadanganya. Baba, tunataka kwenda sokoni. Wanatoroka wanaenda kanisani kusali. Akirudi pale Biblia ameiacha kanisani. Anarudi nyumbani kama kawaida. Lakini walifuata mila. Lakini walikuwa wamemkiri Yesu. Watumishi wa Mungu wengine wakaingia ndani kwa kaanza kuomba. Kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna picha yani kuna roho la mauti lilishaachiliwa, na roho ya mauti ikimvaa mtu hujielewi tena. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wakaanza kuomba, Mungu fanya, ingilia kati vita, tusaidie, tutetee. Hatutaki mtumishi wako adhalilike, hatutaki mtumishi wako aibike. Na mtumishi wako anasema aondoke. Hebu Mungu badilisha ule moyo wa jiwe uwe wa nyama basi. Akiambiwa apande basi pikipiki akubali. Lakini mzee mpaka dakika ya mwisho mzee aligoma. Nafika wakati tunaanza sasa kuona pale kwetu kuna uwanja wa marehemu Sokoine aliujengaga sana. Ili uweze kuingia kwetu lazima uvuke huo uwanja. Kwa hiyo Wamasai wakawa wametokea kwenye ule uwanja pale. Walipotokea wakawa wamejaa uwanja, tunaona uwanja mzima ni rubega.
Tutarudi, tutarejea. Mpendwa mtazamaji wa Upendo TV, bila shaka KUELEKEA YERIKO ndio imepamba moto. Kwa hiyo karibu sana, kama ndio kwanza unawasha runinga yako unaitazama hivi sasa, ni Upendo TV, na nikushukuru wewe ambaye tumeendelea kuwa pamoja. Na kusi endelea kufuatilia kipindi hiki cha KUELEKEA YERIKO. Kuna mengi ambayo utajifunza kuhusiana na maisha ya mtumishi wa Mungu Abedinego Leparako ambaye tuko naye hapa studio, na kama ambavyo ameweza tuelezea. Basi tupate mapumziko mafupi, alafu nitarejea. Tutajua sasa uwanjani, kwenye uwanja ambao Sokoine aliujenga patatokea nini. Tutarudi kujua hilo. Naam, mpendwa mtazamaji, bila shaka bado uko pamoja nasi ukiendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusiana katika kipindi hiki cha KUELEKEA YERIKO. Na kama nilivyokuambia ni mtumishi wa Mungu Abedinego Leparako ambaye niko naye, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia ni mtumishi wa Mungu ambaye yupo kule maeneo ya Tegeta ambapo pia anatunza kondoo wa Mungu mahali pale. Kwa hiyo kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na maisha yake. Na mtumishi, karibu sasa tufahamu wamejaa uwanjani, kwenye ule uwanja ambao umetueleza, ilikuwaje? Wamasai wameshafika sasa.
Wamasai walipofika wamejaa, wametapakaa uwanjani pale. Tunashangaa hao tena. Tukaanza kukimbia. Unajua pikipiki sio, yani ni Mungu tu aliingilia kati. Lakini hata sisi tulikuwa hatiani kufa. Kwa sababu siku zote Masai anapokufikia, cha kwanza lazima achomoe sime. Akichomoa sime, sheria ya sime ikichomolewa haitakiwi irudi bila damu.
Lazima irudi na damu.
Lazima irudi na damu. Hiyo ndio sheria ya sime ya Kimasai.
Akichomoa pale
Yaani ukifika ukishakuta tu Masai amechomoa sime, kimbia.
umemkimbia.
Kwa sababu sheria yake haitakiwi irudi bila damu. Kwa hiyo walishachomoa wote sime. Hizo tungekamatwa. Titi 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 tukaenda kutokea kituo cha polisi, mzee anatetemeka hivi sasa. Na yeye hasira zimeshamjaa, kumbe hichi kitu kilikuwa ni kweli. Na tayari ameshafika pale, akili zimeshachanganyika. Yaani kama akili zimeshaanza kuruka. Hii kitu inakuwaje? Wanakuwaje mpaka watu wanaweza kuniingilia mimi kwenye mji wangu, kwenye boma yangu? Haiwezekani. Kumbuka tuko na mzee polisi, vurugu zinafanyika nyumbani. Wakamkamata mama. Walipomkamata mama, wakaanza kumchapa mama.
Wakaanza kumpiga.
Ya ilikuwa mbaya sana. Wakaanza kumchapa mama, twende twende, kumpeleka sasa kuhakikisha wanampa yale mateso ambayo mzee alitakiwa kuyapewa. Kumbuka mama sio Masai.
Ah, yeye sio Masai.
Yeye sio Masai kabisa. Kumbuka mama ni kabila lingine, ni Meru. Kwa hiyo wakaanza kumpa mama yale mateso ambayo mzee alistahili kuyapata. Lakini sasa unajua ukiwa mtu wa rohoni, ukiwa mtu wa Mungu, ukishampokea Yesu, Yesu lazima akutetee. Yaani katikati ya shida, katikati ya mapito, katikati ya magumu, yeye anamtukuza Mungu.
Akaanza kumuinua Kristo.
Ndipo pale nikakumbuka kwamba Paulo na Sila walipowekwa gerezani, wamefungwa kamba miguu na mikono. Yaani wako mahali pa shida, maana gerezani sio mahali pa raha, sio mahali pa starehe. Wakaona si mahali pa kumuomba Mungu. Sio hapa ni mahali tu pa kumsifu Mungu, kwa sababu hata hapa tulipo Mungu anatuona. Kumbe nikapata ufunuo kwamba unapokuwa kwenye shida au unapokuwa kwenye magumu fulani, ukianza tu kumtukuza Bwana, maana Mungu wetu ni wa mtu wa sifa, automatically Mungu anatokea. Mama akaanza kumsifu Mungu. Uwepo wa Mungu ukawa umetapakaa pale sasa. Wamasai hawaelewi. Huyu mtu ambaye yuko kwenye mateso, lakini anatuziaki na hizi nyimbo gani hizi ambazo baba yake anasema amejiunga na imani gani hizi. Wakati wanaendelea kumtembeza, kumbuka walimtembeza kutoka tuseme hapa tuko Posta. Tuseme kutoka hapa Posta anatakiwa kwenda labda Mapinga kwa miguu.
Walimtembeza mpaka Mapinga wa miguu.
Kwa miguu wanampa mateso huku wanamwimbia, wanamchapa, ni mwendo wa masaa 4 au 3 kwa miguu.
Wanampa mateso.
Walimtembeza sana. Wako na mama, ikafika wakati mama nguvu zimemwishia.
Oh.
Akalala chini akaziai.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Abedinego Leparako. Kuna mengi ya kuendelea kusikiliza katika KUELEKEA YERIKO. Mpendwa mtazamaji wa Upendo TV, natumaini nawe pia unaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi na hamu kubwa unatamani kujua nini ambacho kilitokea kwa mama yake na mtumishi wa Mungu Abedinego Leparako. Nini ambacho kilitokea? Je, haya madefender sasa ambayo yalikuwa yameitwa sasa na mkuu wa kituo, je, yalikwenda ili vile nini kilichotokea katika eneo la tukio? Kuna mengi ya kufahamu katika kipindi kijacho. Mimi ni Obedi Kikao, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami, lakini pia nikukaribishe kwa maoni, ushauri. Unaweza kutuandikia kupitia Upendo Media katika mitandao ya kijamii na utajifunza mengi. Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana. Najua kipindi kijacho tutaanzia sasa hapa kilichojiri baada ya mama na madefender yale kwenda, nini kilitokea na nini baada ya hapo maisha yako yakaenda. Kipindi kijacho najua kuna mengi ya kujifunza kutoka kwako.
Amen.
Nikushukuru sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Amina, amina.
Amen.
Amina. Naam, kwa niaba ya mwandaaji na msimamizi wa kipindi hiki na mwongozaji wa kipindi hiki Flora Maria, mimi ni Obedi Kikao. Mungu akubariki sana, endelea kuitazama Upendo TV.